Mbeya Tulia Marathon zitakazofanyika kwa mara nyingine jijini Mbeya tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2019 kuanzia saa 12 kamili asubuhi. Ni katika viwanja vya kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya kwa mbio za kilomita 42, kilomita 21, mita 1500, mita 800, mita 400, mita 200 na mita 100. Mgeni rasmi ni Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson. Kwa kiingilio cha shilingi 30,000 tu utashiriki mbio za kilomita 42 na kilomita 21, na kwa mbio fupi ada yake ni shilingi 20,000. Tuma ada ya ushiriki kupitia namba 0763828271. Mbeya Tulia Marathon 2019 imelenga kuboresha miundombinu ya afya na elimu.
Mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji la Mbeya, James Kasusura, amewaita waandishi wa habari ofisini kwake leo alasiri na kutoa ufafanuzi juu ya utata ulioibuliwa na baadhi ya wanasiasa wakibeza msaada wa gari la maji taka lililotolewa msaada na Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson.
Kuhusu gari alilolileta Mheshimiwa Dr. Tulia. Ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja kwamba kutoa ni moyo. Dr. Tulia ametusaidia sana. Dr. Tulia amelisaidia jiji kwa vitu vingi vingi kabisa, zaidi ya vitu 100 hapa jijini. Ametupa gari ambalo yeye kwa kutumia wadau wake akaliona gari hili akasema hili gari linaweza likasaidia jiji hata kwa maji taka. Akatumia wadau wake, tukalipata hili gari jipya zuri kabisa. Tumekuja hapa tukagundua kwamba hili gari lina system moja ya kumwaga chini, lakini bahati mbaya halina system ya kunyonya kutoka chini kwenda juu. Sasa katika aina hiyo ya gari tukataka kujua hili gari linaweza likafanya shughuli gani au ilikuwaje, lilikuwa linafanya kazi gani huko nyuma. Tumehangaika sana mpaka tukafika viwanda kama viwanda vya saruji na kadhalika. Tukaambiwa kwamba hili gari lilikuwa original, lilikuwa linafanya kumwaga saruji, inaingia kama unga unga juu kule, kwa hiyo lenyewe linapeleka labda site na mahali kwingineko. Kwa hiyo linamwaga, lina system ya kumwaga tu. Tukaenda mbele na kuhangaika mpaka kwa mainjinia wengine mbalimbali na kadhalika. Tukakuta mle ndani kwenye tenka kuna vyumba vyumba vidogo. Kwa hiyo halifai kwa maji kwa sasa hivi. Lakini mainjinia bado tukaendelea nao mpaka hivi tunavyoongea. Gari hili tumewaomba mainjinia kama watatu tofauti watupe mawazo ya hili gari linaweza likafanywaje, au tuongeze system ya pili kwamba hii ina ya kumwaga, tutafute watu wafanyie modifications ambao mafundi, tuweke system nyingine ya kunyonya. Kwa hiyo iwe na uwezo wa kunyonya na kumwaga.
Kadhalika, Kasusura amewabeza wanaobeza jitihada za wadau mbalimbali wanaojitokeza kuchangia maendeleo ya halmashauri ya jiji la Mbeya.
Hoja ya wapinzani ambao walibeza hili gari kwamba halina maana yoyote au nini. Tairi moja ya lile gari ni zaidi ya milioni 1. Sasa kama mtu gari lina matairi zaidi kama 10, huyu mtu ametoa gari kwa hiari yake mwenyewe. Sasa wewe unawezaje ukamcheka mtu kwamba bwana, ona huyu amevaa kanga peke yake, mabega yako wazi, wakati wewe hata nguo chini huna, uko uchi, unamchekaje? Hao wanaocheka, wanaobeza hawajawahi kuleta hata msaada mmoja, hawajawahi kutoa msaada wowote kwa jiji. Kwa hiyo hata hoja ya kubeza sioni mantiki. Mtu ambaye hajawahi hata kutoa msaada wa baiskeli anakuchekaje kwamba wewe umetoa pikipiki ni ndogo? Chumvi, ndugu zangu, chumvi haikusaidii kwenye chai, lakini sio sababu kwamba uimwage au haina maana, itakusaidia mchana. Kwa hiyo wote wanaojaribu kubeza msaada wa Dr. Tulia nadhani ndio wale wanasiasa uchwara. Hauwezi kubeza msaada wakati wewe hujawahi kutoa msaada wowote, haiwezekani. Kwa hiyo ndugu zangu, hilo mimi naliweka wazi kwamba Dr. Tulia ametusaidia sana Na anaendelea kutusaidia, na sisi tuko wazi kwamba mtu yeyote mwenye msaada kwa jiji atusaidie, yeyote yule, iwe baiskeli, iwe pikipiki, iwe gari, chochote kile. Tuna mahitaji mengi. Watanzania, watu wa Mbeya ni watu bado wana mahitaji mengi. Kwa hiyo ndugu zangu, lakini pia napenda niwaambie kitu kimoja kwamba maendeleo hayana chama, hayana itikadi. Kwa hiyo mtu yeyote anayebeza kinachofanyika leo nadhani si mwanasiasa. Si mwanasiasa. Na mtu yeyote, mwanasiasa yeyote, nadhani angetuunga mkono katika juhudi ambazo zinafanywa na jiji.